Tutaenda moja kwa moja kujifunza kwa dakika chache, alafu tutatumia dakika chache pia kumwomba Mungu tena usiku wa leo. Sema amen. Na siku ya leo tutakuwa tunajifunza vita dhidi ya mtu mwenye nguvu. Vita dhidi ya mtu mwenye nguvu. Vita dhidi ya mtu mwenye nguvu. The battle against strong man. Vita dhidi ya mtu mwenye nguvu. Vita dhidi ya mtu mwenye nguvu. Naomba uniwekee vizuri mic, please. Mathayo 11 mstari wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Tutaanzia hapo. Amen. Maandiko yanasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu. Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, sema mpaka sasa. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu na wenye nguvu watauteka. Maana yake nini? Maana yake vitu vya kimungu havipatikani kirahisi. Chochote ambacho unakitamani kilicho kizuri kwenye maisha yako, unatamani ndoa nzuri, unatamani kazi nzuri, unatamani biashara nzuri, haipatikani kirahisi. Chochote kizuri unachokitaka, maandiko yanasema kinapatikana kwa nguvu. Mara nyingi kuna watu wanafikiri mara baada ya kuokoka vitu vyote vinapatikana kirahisi, lakini utakuja kugundua kwenye maisha ya wokovu, mara baada ya kuokoka vitu vyote vinapatikana kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Kwa tafsiri rahisi, maana yake hakuna mtu dhaifu anayeweza kupata vitu kutoka kwenye ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Hakuna vitu vinavyopatikana kwenye ufalme wa Mungu kwa urahisi. Maana yake kama utataka kupata chochote kutoka kwa Mungu lazima uwe na nguvu. Kwa tafsiri nyingine tutasema ni watu wababe ambao wanaweza wakamiliki vitu vikubwa kwenye maisha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kama ukishaokoka, sio watu wanaolia wanaoweza kumiliki vitu, sio watu wanaotoa machozi wanaweza kumiliki vitu, bali watu wenye nguvu ndio watu ambao wanaweza kumiliki vitu. Sema amen kwa jina la Yesu. Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Kuna kitu nikuoneshe hapo. Anasema tazama, okay, tuanze mstari wa 18. Anasema akawaambia, nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Tunaona hapa ni wakati Yesu amewatuma 70. Maandiko yanasema akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda. Na maandiko yanasema alipokuwa amewatuma, maandiko yanasema akawapa nini? Mamlaka. Akawapa mamlaka juu ya pepo, akawapa mamlaka juu ya nguvu za giza. Lakini tunaona kitu cha ajabu ambacho anakizungumza hapa. Anasema hivi, tazama nimewapa amri. Okay, tuanze mstari wa 18. Akawaambia nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. So Mungu baada ya kuwapa mamlaka amewapa kila kitu. Tunaona anawapa tahadhari ya kwamba mnachoenda kupambana nacho sio kitu cha kawaida. Anasema nimemwona shetani akianguka kama umeme. Alafu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, na wala hakuna kitu kitakachofanya nini? Kitakachowadhuru. So unaona wazi ya kwamba vita tulionayo ni vita dhidi ya ngome ya shetani, na sio watu rahisi ambao wanaweza wakamshinda shetani. Lazima uwe na nguvu. Maandiko yanasema kabla hajawatuma kwenda kwa shetani kupambana naye, akawapa mamlaka. Kwa nini anawapa mamlaka? Anawapa mamlaka kwa sababu shetani yuko tayari pia kupambana. Sio kwamba shetani yeye amekuja ni mrahisi. No.
Mungu anajua wazi kabisa ya kwamba adui ninayewapa kupigana naye sio adui wa kawaida, ni adui ambaye mbinguni alianzishaga vurugu. Kwa hiyo hamwezi mkapigana kwa urahisi. Adui ambaye unapigana naye kwenye ndoa yako, shetani, sio adui wa kawaida, ni adui ambaye alitoka mbinguni, alianzisha uasi mbinguni. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo ukiona kuna vitu haviendi sawa kwenye maisha yako, ujue wazi adui unayepigana naye sio wa kawaida. Sometimes walokole tunachukuliaga vitu rahisi, na ndio maana utakuta walokole wamebaki pamoja na kwamba wameokoka, lakini maisha yao yako pale pale, kwa sababu wanamchukulia shetani poa. Wanamchukulia shetani kama babu yao, wengine wanamchukulia shetani kama mjomba wao, wengine wanamchukulia shetani kama ni kitu, unajua shetani ni kitu cha kawaida sana. No. Shetani, that's why yuko very serious. Shetani anapopambana na watu waliookoka, anapambana nao very serious. Anapambana na ndoa yako very serious. Anapambana na watoto wako very serious. Anapambana na wewe kwenye biashara very serious. Alafu kuna mtu anamchukulia shetani poa. Maandiko yanasema hapa, Yesu anawaambia, anawapa tahadhari wanafunzi wake. Anasema, tazama, nimemwona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Na anawapa tahadhari hiyo kwamba sio tu kwamba naenda kuwapa mamlaka ya kawaida. Hii mamlaka nawapa kwa sababu kuna vitu mnaenda kupambana navyo. Sema amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Natamani niende taratibu ili at least ufahamu wako ufunguke. Hata wakati unapoingia kuomba uwe na ufahamu wa kutosha ya kwamba ni kitu gani ambacho unakiomba na ni kitu gani ambacho unakipiga. Right now, twende tukaangalie Marko sura ya 3 kuanzia mstari wa 22. Kwa utaona wazi ya kwamba hatupambani na vitu vya kawaida. Hatupambani na vitu vya kawaida. Marko sura ya 3 kuanzia mstari wa 22. Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Amen. Amen. Okay, tuangalie Marko sura ya 3 kuanzia mstari wa 22. Na hao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, hapa wanamzungumzia Yesu. Kuna mambo ambayo hao waandishi walikuwa pamoja na Yesu, so wanazungumza kwa habari ya Yesu. Na hao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli na kwa mkuu wa pepo watoa pepo. Sasa utaona hapa hawa jamaa wanaanza kumsema Yesu. Wanamsema Yesu kwamba anatoa pepo kwa kutumia nani? Pepo anaitwa nani? Beelzebuli. Na Beelzebuli alikuwa ni nani? Kwa kuwa, okay, angalia hapa. Ana Beelzebuli na kwa mkuu wa pepo watoa pepo. So wanamsema Yesu kwamba anapokuwa anatoa pepo anatumia mkuu wa pepo. Then angalia Yesu alichowajibu. Akawaita, mstari wa 23, akawaita akawaambia kwa mfano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. So Mungu anaanza, Yesu Kristo hapa anaanza kuzungumza kuhusiana na namna ufalme wa shetani ulivyo. Anazungumza namna gani ufalme wa shetani uko imara. Kuna watu wanafikiriaga ufalme wa shetani ni rahisi. Yesu mwenyewe hapa anazungumza, anasema awezaje shetani kumtoa shetani mwenzie? Maana yake mashetani waga ya gombani. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hakunaga mtu anasema naenda kwa mganga wa kienyeji akanisaidie, alafu huyo mganga akamtoa pepo ndani yako. Mganga anachokifanya analiweka pepo kubwa kuliko lile, analiweka ndani yako. So lile pepo kubwa anamwambia, bwana mdogo, usiwe na vurugu sana, tulia. Hii nyumba ni ya kwetu, tunaimiliki. Umeelewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? So unaona hapa Yesu anasema hivi, anawaelekeza wanafunzi wake. Hawa wanasema mimi natoa pepo kwa kutumia mkuu wa pepo. Anasema hicho kitu hakiwezekani. Anasema hivi, kwenye mambo ya ufalme wa rohoni, ufalme wa giza wenyewe pia uko imara. Anasema hivi, huaga haiwezekani mkuu wa pepo akamtoa pepo. Kwa anachokifanya, anafanyaje? Akija anafanya nini? Anakaa, angalia, anasema na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Ufalme wa shetani ulikuwepo toka enzi na enzi, na umekaa miaka na miaka. Yesu anasema hivi, kama huu ufalme ungekuwa umefitinika, usingeweza kusimama. Kama ufalme wa giza ungekuwa upatani, usingeweza kusimama. Leo hii wachawi wanaloga usiku, wanaweka ugonjwa. Mganga anaamka asubuhi anasema natibu ugonjwa. Wangapi wananielewa ninachoongea?
Huu ni ufalme wa giza umepatana. Wangapi wananielewa nacho? Naenda taratibu ili ujue namna gani pia ufalme wa giza umesimama. Na ndio maana sisi ambao ni wana wa nuru hatutakiwi kuwa unaware, hatutakiwi kukosa ufahamu wa kwamba ufalme wa giza ukoje. Na tunapoenda kupambana na mtu mwenye nguvu, kumbuka tuko kwenye vita na mtu mwenye nguvu. Kuna kitu ambacho unapambana nacho. Nitakuelekeza baadaye mtu mwenye nguvu ni kitu gani. Kuna vita ambayo unapambana na unapambana hiyo vita kila wakati. Kuna kitu kimoja tu unakuta unachopambana nacho. Sasa angalia Yesu anapotoa maelekezo hapa. Sema amen kama unanielewa. Maandiko yanasema na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. So ufalme wa giza ni kama nyumba. Unanielewa? Na ufalme wa Mungu ni kama nini? Ni kama nyumba. So Yesu anasema kama ufalme wa giza ukipambana wenyewe kwa wenyewe, huo ufalme hauwezi kusimama. Kwa hiyo kinachofanya ufalme wa giza uendelee kusimama ni umoja walionao. Ni ufalme wa Mungu peke yake ambao watoto wa Mungu wanapambana. Unakuta kanisa fulani linapiga vita kanisa fulani, mchungaji fulani anapiga vita mchungaji fulani. Lakini Yesu anatupa ufunuo tuweze kujua wazi ya kwamba ufalme wa giza wenyewe umesimama. Kwa nini? Kwa sababu wameungana, wameshikamana. Ni kanisa peke yake, paroko fulani anamsema mchungaji fulani, mchungaji fulani anamsema mtumishi wa Mungu fulani, anasema yule hawezi akawa mtumishi wa Mungu. Kuna makanisa ambayo tayari yanajiona wao wako sawa kuliko wengine. Sasa maandiko yanazungumza wazi, kama ufalme wa Mungu utakuwa namna hiyo, utakuwa divided. Maandiko yanazungumza kwenye lugha ya Kiingereza, anasema ni divided kingdoms. Ufalme wa Mungu ukiwa umegawanyika hauwezi ukasimama. Na ndio maana utagundua wazi kati ya watu ambao wanafeli kwenye maisha ni Wakristo. Kwa nini ni Wakristo? Kwa sababu Wakristo wamegawanyika. Wakristo hawaelewani wao kwa wao, hawajashikamana wao kwa wao. Nikwambie ukweli, Waislamu wameshikamana. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ukiangalia mahoteli makubwa, marestaurant makubwa, hata nenda mjini yote utakuta pale ni Waislamu. Na sio dhambi, ni kwa sababu ufalme wao umesimama. Lakini ukikuta jamii kubwa ya watu ambao ni maskini ni Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wao umegawanyika. So shetani anapata nafasi kwa sababu ufalme umegawanyika. Na mara zote shetani akitaka kulishinda kanisa analigawanya. Wangapi wananielewa? Shetani akitaka kulishinda kanisa anafanya nini? Analigawanya. Akitaka kuwashinda Wakristo anasema, we Mkristo, ona yule alivyo mbaya, ona yule alivyo mbaya. So utakuta Wakristo kwa Wakristo wanapigana ngumi. Huyu anapiga kingwenzi, huyu anapiga kifuti, huyu anachoma kisu, huyu anakata panga. Yule mchungaji mbaya, lile kanisa ni mbaya. Na wachungaji wanaambiana na washirika wao, yule mchungaji usimwone anajidai ameokoka, yule ni mbaya. Kwa nini anafanikiwa haraka? Kwa nini anaendelea haraka? Wakristo wameshazoea mafanikio yaje kwa kuchelewa, ndio tunaonekana tumeokoka. Yaani akichelewa sana, yaani jamani, unajua Mungu, yaani Mungu huyu wa ajabu sana, kwa uvumilivu sana. Akifanikiwa mtu kwa haraka, anasema we Mungu gani amemfanikisha haraka hivi? Mungu anachukua kama miaka 10 au 20. Wangapi wanajua Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri? Maandiko yanasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kumbe tukijua kwamba Mungu wetu ana nguvu za kupata utajiri, tuna uwezo wa kumwendea Mungu tukazitaka hizo nguvu za kupata utajiri. Lakini kwa sababu hatuamini kwamba Mungu anaweza akatufanikisha, tukiwa maskini ndo watu wanaamini kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Tukiwa matajiri watu wanasema utajiri na utumishi havipatani. Watu wanaamini umaskini na utumishi ndo vinapatana. So mtu yoyote aliyeokoka akiwa tajiri wanasema hajaokoka. Kanisa lolote likiwa linafanikiwa watu wanasema hili kanisa halijaokoka. Eti kuna mahali kuna shida kwa Wakristo. I don't know kama unanielewa ninachoongea. Na ndio maana tunahitaji kupambana vita vya kiroho. Kwa sababu gani? Shetani amekamata fikra za watu. Kama Kanisa litatoka kwenye mtego wa ibilisi wa kifikra. Kanisa litaendelea kuwa la kitumwa pamoja na kwamba wameokoka. Na ndio maana wewe lazima utoke kwa jina la Yesu. Nasema ndio maana wewe lazima utoke kwa jina la Yesu. Hautakaa kuwa kwenye nafasi hiyo hiyo wakati wote. Yesu atakutoa kwenye hiyo nafasi katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni kwa jina la Yesu. Alright, tuangalie mstari wa 25. Anasema, na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. So anazungumza hapa Yesu, shetani mwenyewe anajua hii kanuni, na ndio maana hawezi kupigana yeye kwa yeye. Ufalme wa giza hauwezi kupigana wenyewe kwa wenyewe. So Yesu anaonesha structure ya ufalme wa giza inapatana kiutendaji. Ufalme wa giza, wachawi wanapatana na waganga wa kienyeji. Wanasema, oh, unajua Freemasons wanapingana na amna, wale jamaa wamepatana. Na kupatana kwao ni kuhakikisha kanisa linakuwa dhaifu. So wewe unaweza ukaona kaa unafikiri ufalme wa giza haupatani. Ufalme wa giza umepatana. Alright. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 27, kitu ambacho nataka tukiangalie. Anasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Now, sasa Yesu hapa anaanza kuzungumzia ni kanuni zipi zitatusaidia kuweza kuvimiliki vitu vikubwa. Anasema namna ya kumiliki ni kuhakikisha ya kwanza umemfunga yule mtu mwenye nguvu ambaye amekamata vitu vyako, amekamata mali zako. Anasema unamfunga kwanza huyu mtu mwenye nguvu. Ukishamfunga mtu mwenye nguvu, then unaweza ukachukua miliki zako. Kama unataka kuchukua mume wako aliyekamatwa na kimada, cha kwanza dili na kimada kilichomkamata mume wako. Kama unataka kutoka kwenye umaskini, kabla ya kwenda kufanya biashara, ishughulikie kwanza roho ya umaskini iliyokamata maisha yako. So kuna watu wanaenda kufanya biashara wakiwa na roho ya umaskini, alafu wanafanya biashara na wanaona biashara hazitoboi. So wanaangalia wanasema, kwa nini hatutoboi? Hamtoboi kwa sababu kuna roho ya kimaskini imekaa ndani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza, dili kwanza na hiyo roho. Dili kwanza na nini? Na hiyo roho. Na ndio maana ukitaka kuwa tajiri, hatushughuliki kwanza na kukupa pesa za mtaji. Tunashughulika kwanza na kukupa maarifa yatakayokupa nuru ndani. Giza likishaondoka kwenye akili, pesa itapatikana mkononi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Giza likishaondoka kwenye nini? Kwenye akili, nuru inapatikana kwenye mikono yako. Pesa inapatikana kwenye nini? Mikono yako. Na ndio maana kuna watu wanaenda kwenye biashara, anafanya biashara, mambo hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu giza limekaa kwenye akili, lakini mikono inatafuta pesa. So Roho Mtakatifu akitaka kufungua kutoka kwenye vifungo vya umaskini, anaachilia kwanza ufahamu. Sema amen. Sema amen. Sema amen kama unanielewa. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Tuangalie kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza kuanzia. Tuanzie pale mstari wa kwanza. Nikuonyeshe kitu. Tunapozungumzia mtu mwenye nguvu ni kitu gani? Amen. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Alright. Maandiko yanasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Kila mmoja sema kwa sauti, mwenye pepo mchafu. So hapa Yesu anaenda kwa Wagerasi, anakutana na mtu ambaye huyu mtu maandiko yanasema hivi, alikuwa na nini? Na pepo mchafu. Alright. Alafu maandiko yanasema hivi, makao yake yalikuwa makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa nini? Kwa minyororo. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Umewahi kukutana na mtu ambaye amefungwa, anasema nimeenda hospitalini sijapata tiba, Anasema nimeombewa na pastor fulani sijapona. Nimeombewa na apostle fulani sijapona. Nimeombewa na mchungaji fulani sijapona. Then anasema na hivi kwako nimekuja uniombee pia. Maana yake amekuja pengine atest we una nguvu au hauna nguvu. Ilikuwa ndo huyu jamaa. Maandiko yanasema hivi, alikuwa na kifungo cha pepo. Na pepo hao waliokuwa wamemfunga walikaa ndani yake. Maandiko yanasema walijaribisha pengine basi wamfunge na minyororo. Jamaa anakata minyororo. Pap pap. Umewahi kuona unamwona unamwambia mume wako acha hii tabia, mume wako kesho tena ndo halali nyumbani. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kuna wakati biashara yako unasema labda ngoja nipake na rangi duka liwe linapendeza, wateja watakuja. Kesho yake ndo duka hakuna wateja wanaokuja hata huyo. Maana yake duka lako lina pepo. Unajaribu hata kufunga sasa vile vifungo visionekane, na bado vipepo vipo bado vinakata. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unaenda ofisini unasema bosi ananikasirikia, kesho ndawahi mapema, ndafanya kazi zangu zote ofisini, labda bosi atanipenda. Pamoja na kwamba umewahi, umefanya kazi zote, bosi akija kwanza amenuna, pili anakutukana. Ameingia tu ofisini, we mpumbavu uko hapa, nikikupa kazi zangu wewe ufanyage vizuri. Bosi nimeshamaliza hivi. Kwanza kazi yako yenyewe umeandika ovyo ovyo. Wala hajakagua. Wangapi wananielewa ninachoongea? Tatizo ni nini? Maandiko yanasema hivi, angalia hapa. Anasema hivi kwenye mstari ule wa 4, kwa sababu alikuwa amefungwa na mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. So huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye nguvu. Ndani yake alikuwa amefungwa na mtu mwenye nini? Sasa ili huyu mtu afunguliwe, ilikuwa sharti, tunarudi kwenye ile mistari tuliyosoma mwanzo, lazima yule aliye ndani mwenye nguvu afungwe kwanza, alafu akishafungwa kwanza tumpokonye silaha zake. Tukishapokonya silaha zake, then anabaki kuwa dhaifu. Akishabaki kuwa dhaifu, then huyu mtu tunamfungua, tunamtoa kwenye umateka. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Nitakuonesha baadaye kuna kitu hapa. Angalia, maandiko yanasema na siku zote usiku na mchana alikuwako kule makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. So utagundua wazi huyu jamaa alikuwa anazunguka kwenye milima. Kwa tafsiri rahisi, alikuwa ni kama mlinzi anayelinda nini? Mji. Wangapi wamenielewa? So wakati Yesu anataka kuingia kwa Wagerasi, anakutana na mtu anamzuia asiingie kwenye mji. Na huyu mtu maandiko yanasema alikuwa na pepo. Na hawa pepo sio wa kawaida. Huyu jamaa pamoja na kwamba alikuwa na pepo, alikuwa anakimbia milimani, anazunguka milimani, anauzunguka mji. Umeelewa ninachoongea? Anauzunguka mji. Anapouzunguka mji, angalia, Yesu anakutana naye pap. Jamaa alikuwa anazuia. Maandiko yanasema wazi, watu walikuwa kwanza wakatishi hizo njia kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa na nini? Ana pepo. Angalia mstari unaofuata. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Jamaa alimwona Yesu kwa maana yake nini? Kuna possibilities ya wazi. Jamaa alikuwa mbali kwenye mlima, mbali kabisa, kwa sababu maandiko yanasema alikuwa anazunguka mlimani. Amemuona wapi? Maandiko yanasema alikuwa kwa karibu, alimuona kwa mbali. Pepo wana uwezo wa kumuona mtu kwa mbali. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Pepo ana uwezo wa kumuona mtu mwenye nguvu tokea mbali. Pepo anaweza kumuona mtu dhaifu tokea mbali. So maandiko yanasemaje? Akamwona tokea mbali Yesu. Maandiko yanasema akamkimbilia, akamsujudia. Okay, twende angalia hii story. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. So imagine ili pepo limekuja kushindana na Yesu. Come on. Na kuamuru wewe usipigane na mimi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Pepo lilikuja kujihami kupambana na nani? Na Yesu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Angalia mstari wa 8. Kwa sababu Yesu alimwambiaje? Ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. So Yesu alijua ya kwamba hapa hii ngoma sio ngoma ya kawaida. Kuna pepo yuko ndani ya huyu mtu ambaye anafanya ateseke hivi.
So kuna tabia zinaweza zikawa ndani yako ni kwa sababu kuna nguvu imekaa ndani yako, kuna pepo imekaa ndani yako. Umewahi kutana na mtu ana kiburi na ajielewi kwamba ana pepo, ana kiburi kisio cha kawaida. Sometimes unamwambia acha tabia fulani, alafu naye anakuangalia anasema nani ana tabia hiyo? Sina mimi hiyo tabia. Wangapi wananielewa? Sometimes pepo akifunga ndani yako anaweza kukamata afya yako. Unaenda hospitali huku hauponi, unaenda huku hauponi. Tatizo ni nini? Ni mtu mwenye nguvu amekufunga ndani. Amen. Then nataka nikuoneshe. Angalia mstari wa 9. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legion, kwa kuwa tu wengi. Now, nataka nikufundishe kitu kimoja hapa. Wakati Yesu anaongea na yule mwenye pepo, kuna pepo moja lilikuwa linajibu. Sio mapepo yote. Imagine anasema jina lako nani? Anasema jina langu ni Legion, kwa sababu tu wengi. Kwa sababu tu, kwa sababu tu. Sasa ni nani anayejibishana na Yesu? Ni mkuu wa pepo aliyeko ndani. Maana yake kila pepo wana kikosi. Kila pepo kuna mkuu wa pepo ndani ya pepo. Kama pepo wamekuja 7, ndani ya yule 7 kuna kiongozi wao yuko hapo. Kwa hiyo kama nataka kudili na pepo au 7, nadili kwanza na kiongozi. Ndakuonesha namna ya kudili na mambo kama haya. Unapodili na pepo, akisema tuko wengi, haudili na wale 6, haudili na wale 100. Imagine huyu anasema tuko wengi na anasema sisi ni legion. Unajua legion ni pepo wangapi? Legion walikuwa ni pepo 6826. Neno legion maana yake ni wanajeshi wanaotembea kwa miguu 6100. Wanaotembea kwa miguu, wanajeshi. Maana yake anasema sisi ni jeshi la wanajeshi watembea kwa miguu 6100, alafu na wale wanaopanda farasi 726, jumla 6826. So pepo 6826 walikaa ndani ya mtu mmoja. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sasa Yesu amekuja anadili na pepo, na ndio maana huyu mtu mmoja alikuwa na uwezo wa kulinda mipaka yote ya miji ya Wagerasi. Umeelewa? Na ndio maana nitakuelekeza baadaye. Huyu mwenye pepo alikuwa amefungwa kwa sababu alikuwa na mission kubwa. Alitakiwa aende kuhubiri kwenye miji 10. Lakini alikuwa hawezi kwenda kuhubiri kwa sababu amefungwa na pepo. Mara baada ya Yesu kumfungua, utagundua baadaye maandiko yanasema akaenda kuhubiri katika Dekapoli yote. Dekapoli maana yake miji 10. So imagine mtu ambaye alikuwa na hatima kubwa ya kuwa mhubiri mkubwa alikuwa amefungwa na pepo 6826. Na hawa pepo kazi yao kubwa, nisikilize vizuri. Ule mji ambao alitakiwa auhubirie ndio huo mji ambao yeye aliwekwa kuwa mlinzi, asiruhusu mtu yote kuingia. Anapita kwenye ile milima, amegeuka kuwa mtumwa wa shetani pasipo kutaka. Wangapi wananielewa? Na ndio maana Yesu ili aweze kumtuma kwenye ule mji na aitimize hatima yake, ilibidi kwanza adili na wale pepo 6826. Angalia, anajibishana na pepo mmoja hapa. Anajibishana na pepo wangapi? Pepo mmoja. Anasema jina lako ni nani? Mstari ule wa 9. Anasema jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Kwa kuwa tu. Na kwa hiyo ni nani aliyekuwa anajibu? Kwenye kanuni za kijeshi anayetakiwa kujibu ni mkuu wa kikosi. Wangapi wamenielewa? Hauwezi ukaenda mahali ukakuta kwenye kikosi kuna mwanajeshi ambaye hana nyota, alafu mwenye nyota yuko pale, alafu yeye asiye na nyota anaongea. Umeelewa? Hizo ni kanuni za rohoni. Rohoni mapepo, hakuna pepo lolote linaongea. Kama mapepo yako mengi, pepo mmoja ataongea kwa niaba ya mapepo mengine yote. So utalikuta pepo nasema, no, si mimi sitoki, tuko wengi. Unasema, haya mapepo yametoka wapi? Alafu ni pepo moja linaongea. So kama ukitaka kushinda kile kikosi kizima, dili na hilo pepo moja kwanza. Kwa sababu hilo moja linaloongea ndo lenye mamlaka.
Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Okay. Maandiko yanasema akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu. Wakatoka wakaingia wale nguruwe, nalo kundi lote likateremkia kwa kasi gengeni, wakaingia baharini wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, kwa sababu yule jamaa alikuwa ni wa ajabu. Jamaa kwanza alikuwa na nguvu sio za kawaida. So imagine jamaa alikuwa na uwezo wa kukata minyororo ya idadi yoyote ukimfunga nayo. So mji mzima ukashtuka, kwa sababu kila mmoja alikuwa anamjua. Uwezo ukakatiza kwenye ile milima kama yule jamaa yupo. Akikuona tu kwanza anakuja kwa spidi, kwa sababu alikuwa akimbii kwa nguvu zake, alikuwa anakimbia kwa spidi ya mapepo. Umeelewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? So mji mzima ukataharuki, ni nani huyo aliyekuja kumfungua? Angalia mstari ule wa 15. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili. So kuna wakati mume wako anafanya vitu vya ajabu akiwa na pepo, unafikiri anakuwa na akili zake? No. Maandiko yanasema yule aliyekuwa anaendeshwa na pepo alikuwa anaendeshwa na akili za pepo. Sasa wakati huu maandiko yanasema akili zake zikamrudi. Kuna mtu unaweza ukakuta anafanya vitu vya ajabu na unafikiri ni akili zake, sio akili zake. Kuna pepo wako ndani yake. Maandiko yanasema mara baada ya pepo kuondoka akili zikamrudi. Kuna mtu ana kiburi kisicho cha kawaida, mara baada ya kufunguliwa pepo ameondoka, unakuta anakuwa vizuri. Afu ya mwenyewe hadi ukimwambia ulikuwa na kiburi sana wewe, hasa hata mimi nilikuwa sijielewi. Maandiko yanasema naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, aliyekuwa na lile. Maandiko yanazungumza wazi, hakuwa na pepo moja, alikuwa na jeshi la mapepo. Alright. Maandiko yanasema wakaogopa. Angalia mstari wa 16. Na wale waliokuwa wameona walieleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Na naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali akamwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mstari wa 20. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Sasa neno Dekapoli pale ni miji 10. Ni mambo gani makuu Yesu aliyowatendea watu wote wakastaajabu? Alright. Now unaweza ukaona hapa baada ya kufunguliwa huyu mtu ambaye alikuwa na hatima kubwa ya kuhubiri miji 10 ndo alikuwa na pepo. Unaweza ukagundua wazi kuna tabia iko ndani yako. Tabia hii moja imekufunga, ndio hiyo ambayo inakuzuia Mungu asikutumie kwenye eneo lolote. Na unaweza ukagundua kwenye familia yenu inawezekana kuna tabia moja tu ambayo kila mtu kwenye familia anayo hiyo hiyo, ni ulevi. Unajua wazi kwenye ukoo au hii familia mtu mwenye nguvu ni pepo la ulevi, au hiyo familia ni uasherati. Hakuna mtu aliyetulia na ndoa yake akaishi vizuri. So unagundua kwenye hii familia mtu mwenye nguvu aliyewafunga ni nini? Uasherati. Na ndio maana tunapodili na mtu mwenye nguvu, kila mmoja lazima ajue ni kitu gani ambacho kinaonekana kinatawala familia, kinatawala mji wetu. Sometimes unaweza ukaenda kwenye mji wanasema huu mji ni maskini tu, watu wa mji huu ni maskini, watu wa mji huu ni ombaomba. So lazima uwe unajua namna ya kudili na hiyo roho. Usipojua namna ya kudili na hiyo roho, na wewe unakuwa ni mmoja wa watu wanaotawaliwa na hiyo roho. Wangapi wameelewa? Wangapi wananielewa? Na siku ya leo, mtu yoyote mwenye nguvu aliyeyafunga maisha yako leo anaanguka katika jina la Yesu. Nasema leo anaanguka katika jina la Yesu. Nasema leo anaanguka katika jina la Yesu. Nataka nikuoneshe vitu kadhaa hapa.